Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Kaengesa Chitete yenye kilomita 6.4 sehemu ya Kaengesa Seminari yenye kilomita 3.4 kwa kiwango cha lami wilayani Sumbawanga. Dr. Samia ameweka jiwe la msingi hii leo mkoani humo na kukagua hatua zilizofikiwa za ujenzi wa barabara ya Kaengesa Seminari ambayo ni moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli mnamo mwaka 2019 mkoani humo.
Tunaposema kazi iendelee, ni kuendeleza yale yanayotupa manufaa. Mfano mmoja wa kazi iendelee ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii tulitolea ahadi tukiwa awamu ya tano, lakini yalipotokea kwa uwezo wa Mungu, awamu ya sita tukasema tunaendelea na ahadi zetu, kazi iendelee. Ndio maana tunaimalizia sasa. Sasa niwaombe sana katika ngazi yenu, maana ya kazi iendelee ni kila mmoja kuongeza juhudi kwa lile analolifanya, awe analima, awe ni mchimba madini, awe anafanya kazi yoyote, ni kuongeza bidii kwa lile analolifanya.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema kuwa katika sekta ya ujenzi, serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kukamilisha miradi yote iliyoasisiwa na Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amesema sababu ya nusu ya mradi wa Vihenge mkoani Rukwa kuchelewa kukamilika, akitaja mgogoro uliotokea kwa mkandarasi, japokuwa tayari wametatua changamoto hizo. Waziri Bashe amesema hayo wakati akizungumzia ujenzi wa vihenge hivyo ambavyo vimezinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na tumeshakubaliana leo sasa hivi na kwenye management na mkurugenzi mkuu wa NFRA kwamba ndani ya mwaka huu tufanye utaratibu, kwa sababu feasibility study wameshakamilisha. Sasa tuanze kufanya design na mwaka huu tutangaze kuanza kujenga additional 1 million metric tons. Watafute maeneo kwa ajili ya expansion, na tumewaagiza kwamba wawasiliane na TBA kama mshauri mwelekezi ili hii kazi ifanyike, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Otherwise, kama waziri, I'm very happy na performance ya TBA kwenye kazi hii. Wameisimamia mradi toka mwanzo na wamekuwa na ushirikiano mzuri, hasa tulipoingia mgogoro na mkandarasi ambaye ni Ferrum. TBA wamekuwa wakisimamia haki ya client ambaye ni National Food Reserve Agency.
Mzingo wa habari.